Tuletea bima ya afya na kuna bima ya afya ya jamii, na nafikiri hapa Tabora pia ipo, lakini tunajua kule kwenye bima ya afya wanaolipia watu wenye ajira kuna huduma bora zaidi ukilinganisha na huko ambapo wananchi wamelipia kwenye bima ya afya ya jamii. Huko nako kuna matatizo lukuki, hakuna dawa, hakuna vitendea kazi, hakuna wafanyakazi wa afya. Hadi mradi inakuwa yule asiye nacho anashindwa kupata huduma bora ya afya kwa sababu ya gharama ambazo ziko juu na kwa sababu ya serikali ambayo imejitoa kugharamia afya. Katikati ya vilio ya ubovu wa huduma za afya na gharama juu za afya, serikali ya CCM imevisikia vilio na imeongeza mzigo mwingine kwa mwananchi mwenye kipato cha chini kwa kumletea mswada wa bima ya afya kwa wote. Serikali ya CCM sasa inataka kuanzisha mfumo wa bima ya afya kwa wote ambao utamlazimisha tena kila Mtanzania kulipia bima ya afya ya shilingi 340,000 kwa mwaka. Tabora mpo? Wananchi walioshindwa kulipa shilingi 30,000 kwa mwaka sasa wanaletewa mpango mwingine wa bima ya afya kwa wote ambao sasa ni 340,000 kwa mwaka. Tunajua wananchi wetu wengi wapo kwenye sekta isiyo rasmi ambavyo vipato vyao ni vidogo, hawatakuwa na uwezo wa kulipa bima kila mwaka. Sisi kama chama makini tumeukataa mswada huu, tumeusemea mswada huu, na mpaka leo serikali ya CCM imeshindwa kupitisha mswada huu kwa mara ya pili bungeni. Wao wenyewe umewachanganya kwa sababu wanajua wanaenda kupeleka vilio zaidi kwa wananchi badala ya kuwapa suluhisho watafanya nini ili kuweza kugharamia afya. Sisi ambao ni wengi kwenye sekta isiyokuwa rasmi, wakulima, wafugaji, mama ntilie, tunahitaji mfumo ambao utakuwa ni rahisi na rafiki kwetu, ili tunapoenda kupata huduma ya afya isiwe ni kilio kulipia gharama za afya. Badala yake serikali bado imeendekeza na mwananchi wa kawaida anadhalilika kila siku kwa kukosa fedha za kujilipia matibabu, na wengine wamepoteza hata maisha kwa vile hawana uwezo wa kulipia matibabu. Isitoshe, huku kwenye sekta isiyo rasmi hatuna pensheni, hatuna likizo, hatuna kiinua mgongo, alimradi mambo yote huku yanakuwa ni mzigo juu ya mzigo. Sisi ACT Wazalendo tumeishauri serikali ya CCM tena na tena, na tunaendelea kuishauri kwamba inawezekana kama taifa tukaweka mfumo ambao kila mwananchi aliye kwenye sekta rasmi, asiye kwenye sekta rasmi anaweza kuhudumiwa na kupata bima ya afya kwa njia rahisi, bora na ambayo haitaendekeza matabaka yoyote kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tumependekeza mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wote. Hapa ninamaanisha nini? Kwamba tunataka watu wasio kwenye sekta isiyo rasmi waweze kuchangia fedha kidogo kwenye hifadhi ya jamii kila mwezi, na hizi fedha sehemu yake zitumike kupelekwa kwenye kugharamia afya, na mwananchi huyu kwa vile yupo kwenye sekta isiyokuwa rasmi atakuwa na hakika ya kupata pensheni, atakuwa na hakika kwamba siku ajira yake ikiharibika atapata fao la kukosa ajira, na kama ni mkulima vile vile Siku mazao yake yakiharibikwa na kukumbwa na majanga mbalimbali ataweza kulipwa. Taifa la wote, taifa la wote, hifadhi ya jamii kwa wote. Sisi tunaendelea kuwahamasisha wanatabora, tunaendelea kuieleza serikali ya CCM kwamba kuweka hifadhi ya jamii kwa wote ndiyo inaweza ikawa suluhisho bora kwa mwananchi wa Kitanzania. Na pale itakapoweka hifadhi ya jamii, yule mwananchi wa kipato cha chini asaidiwe na serikali ili aweze kulipia nusu na serikali ilipie nusu. Na hapo ndipo tutakapoona kwamba tumemsaidia mtu wa kipato cha chini kupata fao la bima ya afya na sio vinginevyo.
Tunachokwenda kuwaambia wananchi, dhamira yetu na chama chetu kitachoweza kukifanya kama mtatupa nafasi ya kuingia kwenye serikali kuongoza nchi hii. Sasa taifa la wote, maslahi ya wote. Taifa linaitwa taifa kwa sababu kuna watu. Kwa hivyo tunaposema taifa la wote, maana yake ni watu na wananchi wa nchi hii wote wote, hakuna anayeachwa. Katika mfumo tulionao sasa wa CCM, wengine hatumo. Juzi nilizungumza kwa urefu mahali, nikaambia nchi hii imefika mahala tuna watu wanaitwa wenye nchi na wananchi. Wenye nchi wanajifanya sisi nchi hii ni yao, na kwamba madaraka wanayo wao na wao ndio watakaotuamlia watakacho. Kwa mara nyingi nasema kwamba wakati huo ilipokuwa nchi hii haijawa huru, ni wazee wa Tabora, ni wazee wa Dar es Salaam, ni wazee wa Mwanza, ni wazee wa Kigoma na wengine wote ni wananchi wa Tanganyika waliopigania uhuru, si Nyerere peke yake. Mwalimu alitangulia, lakini waliosema Waingereza hatuwataki Tanganyika ni wananchi wote, babu zenu. Na babu zenu walitaka kudai na wakadai uhuru ili kizazi hiki tunachokiangalia kipate maisha mazuri, kiishi maisha ya kibinadamu, kiwe na maisha bora, watoto wao wasome, mama azae vizuri, bodaboda aendeshe bodaboda, mama ntilie auze chakula, mlima korosho alime korosho auze kwa bei inayostahiki. Leo korosho inalimwa Mtwara kilo hakifiki shilingi 1000, lakini inauzwa Dar es Salaam kilo shilingi 18,000. Ni uhuni. Tumeeleza pale, inatia huruma ndugu zangu. Zamani kilo moja ya korosho inanunua kilo 3 za mchele. Leo kilo 4 za korosho hujapata kilo moja. Oha. Muna miaka 60 baada ya uhuru wa Tanzania wanakosa milo mitatu. Mitatu. Chai, sembe mchana. Jioni nini? Kwa milo kamila kitoweo.
Wanatufanya sisi hatumo. Sasa taifa la wote kwetu sisi ni kwamba sote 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 tunahusika kufaidi maslahi ya nchi hii, sote. Kila mmoja ana haki. Taifa ni wakulima, taifa ni wavuvi, taifa ni wafanyabiashara wadogo wadogo, taifa ni wakulima wa tumbaku, taifa ni wenye kulima mchele, taifa ni kila mmoja wetu. Kwa hivyo tunaposema taifa la wote, tuna maana wananchi wote tuna haki ya kufaidika na rasilimali za nchi hii. Na miaka 60 hatukuwa na sababu ya kulala na njaa. Nikopita huku nimeeleza mifano kwamba nchi hii ya Tanganyika kila mkoa umepewa utajiri wa kutosha wa watu wake kuishi vizuri. Mkuranga wana ardhi, hata ndege akikosea kunya basi pataota tungule. Ardhi nzuri, na bado Mkuranga watu wana njaa. Tumekuja Kilwa, wana bahari, wana madini, wana gesi. Wana gesi. Gesi hivi sasa inatumika kuendesha Dar es Salaam umeme. Tandahimba wanazalisha korosho, kila kilo 100, kilo 40 zinatoka Tandahimba. Lakini nakuambieni barabara pia hawajajengewa, hawana. Tumekuja Tunduru, hali ni hiyo hiyo, na hakika tupo Tabora. Si ajabu wengine hamjala hapa, shindwa kupata chakula. Mnachosema na tunachosema sisi ndio watu, sisi wa Tanzania ndio tunaostahiki kufaidika na maslahi ya nchi hii. Juzi nimeonyeshwa pale kuna shule moja darasa la watoto 150, mwalimu mmoja 150. Sisi tuliposoma watoto 45 kwa mwalimu, 45. Hivi sasa serikali inatambua kwamba hadi mwalimu mmoja watoto 75. Ndio maana walimu wote wana matatizo. Hii tuna matatizo kwenye elimu, tuna matatizo kwenye afya, tuna matatizo kwenye kilimo, tuna matatizo kila mahala. Taifa la wote kwa maslahi ya wote ni usemi wetu kwamba kama mtatupa ruhusa nchi hii kuiongoza, tutawashirikisha kila mmoja wa nchi hii afaidike na matunda na rasilimali za nchi hii. Rasilimali za nchi hii ni za Watanzania wote. Na kwa nini tukaamua hivyo? Kwa sababu CCM wamesema kuna watu wanajiita wananchi na wao wanajifanya ndio wenye nchi. Tumekuwa makundi mawili, hakuna. Sisi tunasema sote tuna haki, na chama chetu kimelionyesha hilo kwa vitendo. Kila palipotokea matatizo ya wananchi, ACT ndiyo iliyotangulia. Mheshimiwa Zitto amepigana, natoa mfano michache kwa sababu naona katibu ananishogelea. Kulitokea watoto wa kike kutiwa mimba, si mnajua? Mnajua eh? Serikali iliyopita ikasemaje? Watoto waliotiwa mimba hawana ruhusa kwenda shule, si kweli? Kwa sababu nini? Ile mimba inaingia kwa mwanamke peke yake, Mheshimiwa Zitto akafika steji kulaumiwa, akaandika barua jumuiya ya kimataifa kwamba msiwape misaada hawa wanawatenda watoto wa kike mama zetu, hadi wakosa silao. Umenishawishi unitie mimba, natiwa adabu peke yangu, na rais unakubali kwamba hivyo ni sawa, kumbe pengine alitia mimba ni mtoto wako. Kwa hivyo tumesimama kidete kwa mengi. Masuala ya ardhi kule Kigoma tumeyasimamia, masuala ya ardhi ya Ngorongoro tumeyasimamia, masuala ya kuuliwa watu hapa Mkuyu, hapa Mkuranga tumesimama kidete na mengi mengineyo. Tunachowaomba mtuamini, tunachowaomba mtuamini, tuungeni mkono. Tumejitolea maisha yetu yote. Zitto kafungwa, mie nimefungwa, Sefu marehemu kafungwa, kila mtu amefungwa, huyu, lakini tumesimama kidete, tunasema taifa la wote kwa maslahi ya wote. Tuamini, hatujarudi nyuma na wala hatutorudi nyuma. Mimi mnayeniona, nakumbuka nilikuwa kijana mdogo, pesa ndio inakuja hapa, leo nimezeeka, lakini bado nawatetea. La pili ni kwamba mabadiliko ya siasa yamewezesha kufanya mikutano ya hadhara, na chama chetu kikasimama kidete kujadili siasa ya aina gani. Tukakubali tuwe na siasa ya maridhiano. Tumeshiriki vikao vingi na kukaja vitu vinaitwa vikosi kazi. Tumetoa msimamo kwamba lazima mwaka 2025 tuwe na uchaguzi wa huru na wa haki na wenye kukubalika. Tumeshauri kwenye kikosi kazi sheria ya uchaguzi, sheria ya msajili, sheria ya kura maoni, zote zinahitaji kubadilika, zibadilishwe, na ushauri zibadilishwe vipi, tukatoa. Mheshimiwa Samia amekubali. Pamoja na hilo, msisitizo mkubwa kwamba sheria hizi zibadilike ili tupate kufanya kura ya maoni kwa kupata katiba mpya. Katiba mpya lazima itanguliwe na mabadiliko ya masheria haya, otherwise vinginevyo tutapata yale yale ya 2020. Kwa hiyo tumesimama kutaka sheria hizi zipelekwe mahakamani kwenye bunge. Tatizo tulilonalo mpaka sasa, hakuna hatua iliyochukuliwa ya kupelekwa sheria hizi bungeni. Kila ninapopita napiga kelele kwamba jamani, kuna muda mchache sana kabla uchaguzi wa 2024. Sheria hizi tulishashauri hata zibadilishwe namna gani. Katiba tulishashauri, tunahitaji mjadala wa kitaifa kuzungumza katiba mpya ya Tanzania kabla hatujafanya mambo mengine. Hatuna ratiba. Tunachoomba serikali ya CCM itupe ratiba ya kumaliza matatizo ya sheria ili tunapokwenda 2024 tufanye uchaguzi ulio bora na unaokubalika. Tunaomba mtuamini, tuungeni mkono, tuacheni tuendelee kutetea taifa la wote kwa maslahi ya wote. Nawashukuru sana, muda hautoshi.
Bila kujali itikadi za kisiasa, kupiga kelele kuhakikisha chuo kikuu kinachopaswa kujengwa kwa ajili ya kutoa wataalamu wa kuendesha reli mpya na treni za kisasa kijengwe Tabora, kwa sababu Tabora ndiyo asili ya reli. Hili msitazame vyama vyenu. Na nilisema nilisubiri niseme hapa Tabora ili muelezane waliokuja kwenye mkutano na ambao hawakuja kwenye mkutano. Muelezane, muambie wabunge wenu, muiambie serikali kwamba Tabora ndiyo kiini, ndiyo senta, ndiyo kituo cha reli toka Mjerumani. Kwa hiyo chuo kikuu cha reli lazima kijengwe Tabora.
Msiseme sikuwaambia. Najua wanahangaika hangaika huko na makaratasi kukipeleka mahala. Kuna baadhi ya watu wanaoipenda Tabora wanang'ang'ania ng'ang'ania kisitoke, lakini tusiposema kitatoka. Tabora ni senta ya taaluma ya nchi hii, ni academic center. Hakuna chuo kikuu cha serikali hapa. Kwa hiyo chuo cha reli, chuo kikuu cha reli ambayo itazalisha hawa wataalamu niliosema watakuendesha reli mpya na treni za kisasa. Sote kwa pamoja tuungane mkono kijengwe Tabora. Tabora ni lazima iendelee kuwa ni transport hub, kwa sababu mpo katikati. Ukitoka magharibi unapita Tabora, ukitoka kusini Mbeya unapita Tabora kwenda kanda ya ziwa Mwanza, ukitaka kwenda magharibi unapita kwenda mashariki Dar es Salaam Pwani unapita Tabora. Tabora ni kituo, ni center, ni transport hub. Tulinde hiyo transport hub kwa wigo mkubwa sana, bila kujali itikadi za kisiasa, ndugu zangu wa Tabora. Mwisho, Msafiri ameongea hapa na wengine wameongea. Mimi naendelea kuwaomba wana Tabora, chama hiki ni chama chenu. Tunakuja hapa kila mwaka, of course miaka 7 iliyopita tukuweza kuja, mikutano ilikuwa imezuiwa, sasa mikutano imeruhusiwa. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba sheria zinaimarishwa alivyosema Babduni, ili mtu mwingine asije akazuia tena mikutano. Tunaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba mchakato wa katiba unakamuliwa, inakuamuliwa ili tupate katiba mpya ndani ya muda mwafaka na tupate tume huru ya uchaguzi ndani ya muda mwafaka. Tunaendelea kupambana, lakini Tabora lazima wananchi muwe active kisiasa. Wingi wenu huu usiishie kuja kusikiliza, maana naona watu wamejaa mpaka huko na baskeli zao. Leo nimeona mpaka ndugu yangu Mbaruku amekuja kutusikiliza. Natarajia kwamba vijana wa Kiganjani mmeshaenda kumpiga picha Mbaruku arudi nyumbani tufanye kazi ya kuendelea kuitetea Tabora na kuimarisha demokrasia. Ananisikia huko aliko Mbaruku, kwanza mmejificha kwa kuja huku mbele huko. Lakini wingi wote huu mnaokuja kila wakati kutusikiliza haisaidii. Kama ikitokea uchaguzi wa serikali ya mtaa kwenye mtaa wako, bado mnawapa CCM. Ikitokea uchaguzi wa diwani kwenye mtaa, kwenye kata yako, bado mnawapa CCM. Ikitokea uchaguzi wa wabunge katika jimbo lenu, bado mnawapa CCM. Tufanyeni mabadiliko. Nawaomba mtuamini. Tumekuja hapa mara kwa mara, tumefanya mambo makubwa hapa Tabora, tumekuwa tukiisemea Tabora. Naomba mkipokee hiki chama. Chama cha siasa ndio jukwaa la kupaza sauti zenu. Tabora, msikae bila kuwa na chombo chenu mbadala. Msitegemee CCM peke yake, lazima uwe na mbadala. Na mbadala wa Tabora sio chama kingine chochote. Mbadala wa Tabora ni ACT Wazalendo. Tunawaomba watu wa Tabora, tunawaomba mjiunge na chama. Wale wenye uwezo wa uongozi mchukue viongozi kwenye chama, tufanye kazi. Kazi ya mabadiliko si lele mama. Tabora ina historia ya ukombozi, tuiendeleze hiyo historia kwa kujiunga na vyama ambavyo viko wazi kuwatetea na kuwasemea. Msiweke mayai yenu kwenye kapu moja, Chama cha Mapinduzi. Yagaweni mayai yenu. Kesho na kesho kutwa mnapaswa muungane na wenzenu wa Kigoma pamoja kufanya mabadiliko ili tuibadilishe Tanzania. Tanzania haiwezi kubadilika kama Tabora haitakuwa pamoja na wana mabadiliko. Nawaomba sana watu wa Tabora, nimekuwa nikirejea haya mara kwa mara. Huu ni mji wa historia, itunzeni hiyo historia.
Huu ni mji wa Isike, mji wa Mirambo, mji wa Fundikira. Huu ndio mji ambao beto kubwa ya vita ya dunia mwaka 1916 ilipiganwa hapa. Huu ndio mji pekee upande wa huku bara ambapo Sultani wa Zanzibar alikuwa na bendera hapa. Huu sio mji wa mchezo mchezo. Msikubali CCM kuwa Tomasa Tomasa. Achaneni na CCM, jiungeni na ACT Wazalendo, twende tukafanye kazi, au sio wana Tabora? Wangapi mnasema kwamba sasa mmeamua tunakwenda na ACT Wazalendo pamoja? Asanteni sana wana Tabora, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kuhutubia Tabora. Nimehutubia Tabora mara nyingi sana, na naamini kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu haitakuwa pia mara ya mwisho kuhutubia Tabora, na tutaendelea kuhutubiana mpaka tuelewane, mpaka tuwe na msimamo mmoja, kwa sababu Tabora ni mji muhimu sana katika historia ya ukombozi wa nchi yetu, na kwa maana hiyo unapaswa kuwa mji muhimu katika historia ya mageuzi ya kisiasa katika nchi yetu. Mpaka sasa bado Tabora haijaweza kuchukua nafasi yake kisiasa. Huko nyuma Tabora iliongoza mikoa mingine na miji mingine katika hatua mbalimbali za maendeleo ya kisiasa katika nchi yetu. Lakini tangu mfumo wa vyama vingi umeanza, tangu mfumo wa demokrasia ya vyama vingi umeanza, Tabora bado. Natambua mwaka 2015 kwa mara ya kwanza Tabora ilitoa mbunge wa kutoka chama cha upinzani, lakini katika historia ya mfumo wa vyama vingi Tabora ni miongoni mwa mikoa michache sana katika nchi yetu ambao mmekuwa nyuma katika kuleta mabadiliko ya kisiasa, na tunadhani hamuwatendei haki Watanzania wengine, kwa sababu mkoa wenu una kila sababu ya kuikataa CCM na kuchagua vyama vingine. Mkoa wenu ndio mkoa mkubwa zaidi kuliko mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukubwa wenu kilomita za mraba 72,000. Hakuna mkoa wowote katika nchi hii ambao unafikia ukubwa wa mkoa wa Tabora. Lakini mkoa wenu ni miongoni mwa mikoa mitano masikini zaidi katika nchi yetu. Mkoa wenu una historia ya kilimo cha tumbaku. Kilimo cha tumbaku ndiyo kinachangia zaidi shughuli za kiuchumi kwa watu wa Tabora. Wilaya nyingi za Tabora zinalima tumbaku, lakini mnyororo wa zao la tumbaku ni mrefu. Kwa hiyo wakati wa mavuno wanaofaidika ni wengi, na sio nyie tu Tabora, hata sisi jirani zenu wa Kigoma tunafaidika. Watu wetu wengi wanakuja kufanya kazi kwenye mashamba ya tumbaku Tabora. Kwa hiyo sio kwamba Tabora
Anafaidika peke yake na tumbaku, lakini vile vile na mikoa jirani kama mkoa ambao mimi natoka wa Kigoma, jirani zenu na ndugu zenu, nao pia pakiwa na bumu ya tumbaku, nao pia wanafaidika. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, zao la tumbaku kutoka mkoa wa Tabora peke yake, bila kuchanganya Chunya, bila kuchanganya Namtumbo, Tabora peke yake, bila kuchanganya Kahama kule Ushetu ambapo wenyewe wanalima tumbaku, Tabora peke yake, tumbaku ambayo ilizalishwa Tabora katika miaka 5 iliyopita imejiingizia nchi hii fedha za kigeni shilingi milioni 848. Lakini Tabora ni miongoni mwa mikoa mitano maskini zaidi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bado mnaing'ang'ania CCM, bado hamtaki kubadili. Muone vyama vingine vitafanya nini. Na pamoja na kuing'ang'ania huko bado wanawadhulumu. Nimefika hapa naambiwa kuna kampuni inaitwa PCL ilinunua tumbaku kwa mkataba na wakulima hapa Tabora, na mpaka leo wakulima wale hawajalipwa fedha zao. Uongo? Kuna hatua yoyote ambayo serikali ya CCM imechukua kuwatafuta wamiliki wa kampuni ile ili wakulima walipwe fedha zao? Kwa licha ya kwamba hamfaidiki, lakini pia mnadhulumiwa. Na ninatoa wito hapa kwa waziri wa kilimo ndugu yangu Hussein Mohamed Bashe ambaye ni mwana Tabora, ahangaikie swala hili la ndugu zake wa Tabora waliodhulumiwa na kampuni ya PCL. Kampuni ile itafutwe, ilipe watu fedha zao. Ni vibaya sana kudhulumu. Na kama serikali ndiyo iliyoelekeza kilimo cha mikataba, uongo, na hamna kampuni inayoweza kununua tumbaku kama haina leseni na kibali cha serikali, uongo. Kwa hiyo kama serikali ya CCM haiwezi kuipata kampuni ile ya PCL kwa sababu zozote zile, serikali iwalipe wakulima waliodhulumiwa, kwa sababu rekodi zipo, wawalipe ili wananchi waendelee na shughuli zao. Lakini pia kwa kuwa mkoa wenu kwa kiwango kikubwa uchumi wake unategemea kilimo, ni muhimu watu wa Tabora mfahamu kwamba nchi yetu bado ni iko nyuma kimaendeleo. Nchi yetu ni miongoni mwa nchi masikini duniani. Nchi yetu ina Watanzania milioni 14 ambao wakiamka asubuhi hawajui kama watafika jioni, kwa sababu hawana uhakika wa chakula. Watanzania milioni 14. Sura ya umasikini wa Watanzania ni sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo kwa sababu ndiyo ambayo inategemewa na watu wengi. Theluthi mbili ya Watanzania wanategemea kwa maisha yao ya kila siku sekta ya kilimo. Lakini sekta ya kilimo inachangia theluthi moja tu kwenye pato la taifa, kwa kiwango ambacho wakulima wengi, 67% ya Watanzania wanagawana ili kupata pato la kila mtu ni kiwango kidogo sana. Na ndio maana ili utatue tatizo la umasikini Tanzania, lazima ushughulike na kilimo.
Usiposhughulika na kilimo hutaondoa umasikini wa Watanzania. Na kilimo ni mnyororo wa thamani, value chain, kuanzia kwenye kuandaa shamba, kupanda mpaka kuvuna, na humo kuna masuala mbalimbali ikiwemo pembejeo, lakini pili ikiwemo huduma za ugani, extension services, lakini pia ikiwemo kuondokana na kutegemea mvua na kwenda kwenye kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Miaka 60 toka nchi yetu ipate uhuru, bado Watanzania kilimo chao ni cha kutegemea mvua. Watanzania kilimo chao ni cha kupiga na jembe la mkono. Miaka 60 baada ya uhuru. Na ndio maana tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Huwezi kusema unasukuma mbele juhudi za maendeleo ya nchi, jitihada za kuisogeza nchi iende mbele, kama huhangaiki na kilimo, kwa sababu kule kwenye kilimo ndio kuna watu wengi. Kwa unaposema taifa la wote, maana yake 67% wakulima, maslahi ya wote maana yake 67% wakulima wa nchi. Leo serikali inajisifu kwamba bajeti ya kilimo imeongezeka mara tatu. Tumewasikia? Si wanasema hivyo kwamba wameongeza bajeti ya kilimo mara tatu kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 600 hivi. Ni kweli wameongeza, wala sio uongo. Lakini tuangalie nyuma, hii bajeti ya kilimo ilikuwa ngapi kabla haijashuka mpaka hiyo 200? Mwaka 2014-15, wananchi wa Tabora, bajeti ya sekta ya kilimo ilikuwa shilingi bilioni 663. 2014 2015. Kuanzia mwaka 2016 bajeti ya kilimo ikaanza kuporomoka mpaka ikabakia bilioni 202 mwaka 2020, na hiyo bajeti yenyewe ikawa haitoki yote. Sasa serikali ya CCM iliyokuwepo mwaka 2014-15 bajeti ya kilimo ilikuwa bilioni 600. Serikali ya CCM iliyokuwepo mwaka 2019-20 bajeti ya kilimo ilikuwa bilioni 200. Alafu serikali hiyo hiyo ya CCM ambayo ipo sasa bajeti ya kilimo milioni 600, na wanasimama wanajisifu, wakati wamerudi pale pale walipokuwa, wala hawajapiga hatua yoyote mbele. CCM ndio wanaua kilimo cha nchi, na kuna sababu. Tawapa mifano ya namna ambavyo sekta za uchumi zinashughulikiwa katika nchi hii kwa kubembelezwa, kwa kuenziwa ili ziweze kukua. Mimi nimefanya sana kwenye sekta mbili, na ndio hizo nitawapatia mfano: sekta ya madini na sekta ya mafuta na gesi. Sekta ya madini, kuna sheria ya madini kwenye mfumo wa kodi wa sekta ya madini, kwamba sheria ya madini imeweka utaratibu makampuni ya madini yatatozwa kodi namna gani, na wameweka vivutio vya kodi ili kuvutia uwekezaji kwenye sekta hiyo ya madini. Hivyo hivyo sekta ya mafuta na gesi, tulitunga sheria mwaka 2005 ya oil and gas, sheria ya mafuta na gesi, na tukatunga na sheria ya mapato ya mafuta na gesi. Wanatabora, nchi hii ya kilimo, lakini nchi hii haina sheria ya kilimo. Sheria ya madini ipo na mfumo wa kodi wa madini upo. Sheria ya mafuta na gesi ipo na mfumo wa kodi wa mafuta na gesi upo. Nchi hii ya 67% ya watu Wanategemea kilimo. Hakuna sheria ya kilimo wala hakuna mfumo wa kodi maalum kwa ajili ya sekta ya kilimo. Ndio maana sisi kina Zitto Kabwe tunasema CCM wamechoka, waondoke, mtupe nchi tuwaonyeshe namna ya kuendesha uchumi wa nchi. Tunataka kuwepo na sheria maalum ya kilimo ambayo inaweka mfumo wa kodi kwenye kilimo ambao uko wazi, usio yumba yumba, stable fiscal regime kwenye kilimo, ili watu wavutiwe kuwekeza kwenye kilimo, tuzalishe zaidi, watu wapate ajira zaidi, kama alivyosema kijana Nondo hapa, na kuwekeza kuhakikisha kilimo kinabadilisha nchi. Pia kuwa na sheria maalum ya kilimo ambayo inaweka mfumo wa kodi maalum kwamba wewe ukitaka kulima, sheria hii hapa, kodi ni hizi, kodi zingine zote hazitaingia kuondoa hizi kodi. Stable fiscal regime kwenye sekta ya kilimo ndiyo itaweza kukomboa hiki kilimo. Maneno matupu matupu ambayo tunayazoea kuyasikia huko nyuma, tulisikia siasa ni kilimo, tukasikia kilimo uti wa mgongo, tukasikia kilimo kwanza. Maneno mengine yote hayana maana kama hatakuwa na mfumo wa sheria ambao umeweka mfumo wa kodi usiotetereka, stable fiscal regime kwa sekta ya kilimo, ili kuweza kutransform sekta ya kilimo. Na hapo ndipo wakulima wa tumbaku mtafaidika na tumbaku yenu. Hapo ndipo wakulima wa korosho watafaidika na korosho yao. Hapo ndipo wakulima wa pamba, wakulima wa kila aina ya mazao, mahindi, maharage, yoyote yale, mtu anatazama sheria na mfumo wa kodi, anaingia, anawekeza, anaajiri watu, na kilimo ndio sekta ambayo itaweza kuondoa umaskini wa nchi hii, na kilimo sio maneno matupu. Wakija watu wa CCM wakawaambia hapa kwamba ajenda ni kilimo, waambieni madini yana sheria na kodi zake. Sheria ya kilimo iko wapi na kodi zake maalum ziko wapi? Waulizeni gesi na sheria na kodi zake, kilimo sheria yake iko wapi na kodi zake ziko wapi? Sisi wote kwa pamoja tukipaza sauti kutaka hayo yatafanyika, na kilimo kitaibadilisha nchi hii. Tunaomba watu wa Tabora tushirikiane katika mabadiliko hayo makubwa ambayo tunayataka, ya kuwepo kwa sheria ya kilimo inayoweka mfumo wa kodi wa wazi usiotetereka na unaotabirika kwenye sekta ya kilimo, ili mkulima ajue nikilima tumbaku yangu ninapata asilimia ngapi ya soko la dunia. Na nilikuwa mikoa ya kusini kule, nilikuwa Tunduru, Tandahimba, Masasi, sijui Lindi, Kilwa, nikawaambia kwenye sekta ya korosho kule wana fedha nyingi, halafu wakulima maskini. Nikawaambia Zanzibar kule, ambayo sisi tuko ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, waziri wetu wa viwanda na biashara, zao la karafuu liko chini ya wizara ya viwanda na biashara, alitoa amri ya kiserikali ya kisera kwamba mkulima wa karafuu akiuza karafuu yake bei yake iwe ni asilimia sio chini ya 80% ya bei ya soko la dunia. Mkulima wa tumbaku anapata 35% ya bei ya soko la dunia. Kwa hiyo katika ule mnyororo wa umelima, wale ambao hawakupinda migongo yao kulima wanapata 65% ya bei ya tumbaku kwenye soko la dunia. Mkulima ambaye alipinda mgongo wake kulima anapata 35% tu ya soko la dunia. Kule Zanzibar sisi tumefanya mabadiliko, Mkulima anapata 80% ya bei ya soko la dunia. Kwa hiyo kama mkulima wa tumbaku unataka ufaidike kama wenzenu wa karafuu, njia ni moja tu, ACT Wazalendo, tuingie bungeni kwa wingi, tuunde serikali, tukafanye hayo mabadiliko ya kisheria tuweze sote kufaidika. Lakini pili, tuna changamoto nimeambiwa ya pembejeo, hasa mbolea. Serikali inasema imeweka ruzuku. Ni kweli wameweka ruzuku, lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwamba mbolea ile kwanza ilichelewa, uongo, lakini pili ilikuwa unaifuata mbali sana. Wito wetu sisi kwa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha, sababu na sasa hivi ofisi ya Rais sasa ndio anashughulika na mashirika ya umma. Biashara ni ushindani. Mbolea tumeachia makampuni machache kuwa na ukiritimba kwenye soko la mbolea. Kwa hiyo hata ukiweka ruzuku, wanatafuta njia za kuhakikisha kwamba huo mfumo haufanyi kazi ili waendelee kuuza mbolea kwa bei kubwa, wapate faida kubwa. Lakini serikali ina kampuni yake ya mbolea, Tanzania Fertilizer Company Limited. Kampuni ile tunataka iimarishwe, ishindane na makampuni mengine ili mkulima apate faida ya ule ushindani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya shughuli zake kwa gharama nafuu. Wananchi wa Tabora, najua muda umekwenda, maana nishamuona kamanda anasogea sogea huko, lakini bado jua nipo na hoja mbili tu za mwisho muhimu. Ya kwanza, reli inajengwa na nafahamu Tabora sasa hivi panachangamka kwa shughuli za ujenzi wa reli zinazoendelea. Hata jana sisi ilikuwa tabu kidogo kupata vyumba kwa sababu Waturuki wamechukua almost mahoteli yote na kadhalika. Fedha inabaki inazunguka Tabora, ni jambo jema, lakini Mturuki anajenga reli akamaliza akaondoka, kama Mjerumani alivyojenga reli akamaliza akaondoka, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka nguvu kwenye masuala ambayo yanadumu. Kwenye mikataba ya ujenzi wa reli inatakiwa kujengwa kwa chuo kikuu cha reli, sio chuo cha reli tunakizoea siku zote, chuo kikuu cha reli, university ya reli. Mnajua Tabora miaka yote toka mkoloni ndio ilikuwa senta ya reli, si ndio? Na ndio maana hata chuo cha reli kikajengwa hapa Tabora, si ndio? Sasa mimi nimenusanusa huko, nasikia kile chuo kikuu cha reli kitajengwa sio Tabora. Pamoja na historia ya Tabora ya reli. Sasa.